Natumaini nakuwa nasikika, lakini Brother Jimmy simu yake itakuwa imeingia katika mute. Kama kuna mtu anisikia, naomba nipate amen.
Amen.
Amen. Asante sana kwa kujibu. Naam, tuwakaribishe wote katika kipindi kingine cha Bible Study, kipindi kinacholetwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu ikiwa pale Dallas, kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Kipindi kipya kilikuwa last week, leo ni sehemu ya pili. Title kama ambavyo mnavyokumbuka ni vitambue vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Vitambue vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Tulikuwa naye sehemu ya kwanza mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo, na tunategemea kwamba tutakuwa naye muda mfupi sana ujao. Ona ameshaingia katika line. Kwa hivi sasa basi, kuwa shemasi, tafadhali kamati ile flyer ambayo imekukaribisha wewe pia katika kipindi hiki, ukiwatumia wengine watatu popote walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kutoka makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kama alivyosema, tulikuwa naye wiki jana na si mwalimu mgeni katika madhabahu yetu ya Umoja Church. Mara nyingi unapata nafasi kumsikia katika upande wetu wa pili, upande wa prayer line. Kwa mwaka huu hii itakuwa ni siku ya pili tuseme akifundisha katika somo la kwanza kwake kwetu sisi katika madhabahu haya ya Bible Study, na tulikuwa tuko vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza. Tulipata mistari mingi tu ya Biblia kuweza kujifunza katika foundation ile ambayo alikuwa ameiweka. Wiki jana alizungumza nasi akiwa Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro. Leo hii bado yuko Tanzania, lakini leo tunamsikia live kutoka katika ule mkoa wa Mbeya ambapo amekwenda katika semina ya watumishi, semina ile ya wainjilisti. Yuko pale pamoja na wainjilisti katika makanisa mengine, na tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na ubize huo wa semina kuendelea, basi bado imempendeza Mungu kwamba ameweza kutupatia muda na tuweza kuwa naye katika sehemu ya pili. Basi tumepoteza muda, naomba nimkaribishe, atafungua kwa sala and then atoa summary kidogo ya pale tulipoishia, and then moja kwa moja tutaingia katika sehemu ya pili ya somo letu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen, amen, amen.
Basi ninawashukuru wote, kama Brother Jerry alivyotangulia kusema, mratibu wetu, Mungu akubariki sana. Ni kweli leo ninaongelea Mbeya kwa sababu ya kongamano la wainjilisti ambalo mimi nimewahi Mbeya, niko kama mratibu wa kongamano hilo. Kwa hiyo ni kweli kabisa bado niko Tanzania, na leo sitakuwa mwenyewe, watumishi wako wengi wote wanasikiliza. Kwa hiyo nitakuwa na idadi ya viongozi 9 ambao na uhakika nao kwamba wote niliwaamsha, nikaambia wote muamke msikilize. Kwa hiyo naomba kwenye idadi yangu, kwenye idadi ya watu wa leo, kwa umoja wako watu zaidi ya 9, lakini zaidi najua wako 9, lakini najua wako zaidi ya 9. Basi naomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya kutusafirisha kwenye mikoa mbalimbali kutoka Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam na tuliowakuta Iringa, Mbeya kwa ajili ya kongamano hili. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu tumeingia katika umoja sasa, Umoja International Prayer Line, na leo tuko katika kile kipindi cha Bible Study. Baba, asante kwa ajili ya Jerry, asante kwa ajili ya Jini, asante kwa ajili ya Hilda, asante kwa ajili ya Priska, lakini asante kwa ajili ya mbeba maono. Tunamsikia kabisa jinsi alivyo na jinsi anazidi kututia moyo na kutuombea kila siku ambayo sisi ni watendakazi wake. Baba, katika jina la Yesu, ninajua watendakazi wote wanatoka kwa Mungu, lakini pasipokuwa na mbeba maono mmoja hakuna ambacho Baba utakikubali. Baba, asante kwa sababu neema yako ni kubwa. Tutavijua vitu ambavyo ni kipaumbele Baba vinatupasa sisi kukujua wewe zaidi kushinda vitu ambavyo umetupa duniani, japo vyote ni baraka kwako, lakini Roho Mtakatifu, neema yako ni ya kipekee pamoja nasi. Na kuanza kipindi hiki, naomba Baba ukatakase kinywa changu, ukakibariki kinywa changu katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana. Wiki iliyopita tuliona kwamba tuvitambue vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Ni kweli tuliona vitu vingi, lakini tuliona kwamba tulipita kwenye magonjwa, tukaona tulipita mapito yalikuwa ni mengi, lakini maswali mengi yalilenga kwenye ulevi na ulafi. Hili somo lilikuwa ni changamoto kwenye ulafi na ulevi.
Ulafi na ulevi, kuna vitu ambavyo naomba nifafanue kidogo kwamba ikiwa wewe ni mlevi, si lazima kwamba tumelenga kwenye somo hili kwamba ni ulevi ule wa pombe, ulevi wa kunywa pombe. Ulevi uko aina nyingi. Inawezekana ukawa ni mlevi wa usingizi. Sasa ule ulevi wa usingizi ukawa wewe umependa sana kulewa, yani unalala. Huwezi kuwa na kipaumbele kwa Mungu. Lazima kipaumbele chako kinakuwa wewe ni usingizi. Kwa hiyo unakufa kiroho unapopenda ule usingizi. Ulevi wako ni nini? Ulevi wako ni usingizi. Sasa huo muda wa kuomba utaupata wapi? Huo muda wa kusoma neno utaupata wapi? Lakini pia waliojibu maswali na washukuru sana, walijibu vizuri. Lakini pia kuna ulafi. Mtumishi mmoja akasema, kwa nini wachungaji au watumishi wa Mungu hawafundishi neno ulafi? Ulafi ni ule uko aina nyingi. Kuna watu hawaridhiki na kitu. Mwingine ni mlafi hata wa chai tu, yaani yeye chai kwake yeye sasa sawa ni ulevi, lakini kaa ni ulafi wake. Akiona sukari ile, hata ile kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu nashukuru umenipa shilingi 100,000, lakini Mungu nashukuru umeniletea sukari hapa ndani, hata kama uliletewa na mtu, hata kama umenunua na mwenyewe, lakini hebu mshukuru Mungu, kwani hiyo fedha ulikuwa umeipata wapi? Hebu mweke Mungu kwamba ni kipaumbele kwako kwa hivyo vitu vyote ulivyo navyo. Kwa hiyo tuliona ulafi ni wa vitu vingi, si lazima yule mtu aliyechukulia kwamba ulafi labda inawezekana ikawa ni chakula tu, lakini asilimia kubwa tuliona maswali yalijibiwa vizuri. Kwa Mungu wa mbinguni, watumishi wote waliokuwa wamejibu vizuri, Mungu aendelee kuwabariki. Lakini tuone kwamba kipaumbele mbele za Mungu ni nini. Lakini pia tuliona kwamba watu pia hawajapenda sana kuliweka neno mbele, neno la Mungu mbele, wamependa kuweka vitu vya duniani mbele. Lakini leo sehemu ya pili tutaona kwamba kipaumbele kwa Mungu, mambo ya kujifunza katika sehemu ya pili hii ni umilele wetu baada ya ulimwengu huu na unaoharibika. Umilele wetu na mambo yanayoharibika. Mambo ya umilele dhidi ya muda mfupi kwa hapa duniani. Hatuna mji udumuo. Sasa na Ibrania 13:14. Naomba brother anisomee, au yule ambaye atajisikia kunisomea basi asome. Waebrania 13:14. Brother Jimmy, kaka Jerry,
Tupo katika nafasi ya kusoma mtumishi. Brother Jimmy, kama hauko vizuri, mkaribishe mtu yote katika kipindi. Fungue Biblia zetu hapo Waebrania 13:14.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
13:13.
14, 13:14, Waebrania.
13:14. Samahani, simu ilikuwa kwenye mute, najaribu kuongea kumbe. Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 14. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafute ule ujao. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba hapa tuna mji udumuo. Kwa tunatafuta, tunasubiria ule unaokuja. Kwa hiyo kama tunasubiria unaokuja, kwa nini tusimweke Mungu kipaumbele? Tumeweka vitu vyetu kipaumbele, maisha yetu tumeweka kipaumbele, tunang'ang'ana na vitu. Kuwa na vitu sio dhambi, kuwa na mali sio dhambi, ni baraka, kwa sababu vyote vinatoka kwa Mungu, lakini tusiviweke kuwa kipaumbele, yaani kwamba vyenyewe ndio vya kwanza kushinda Mungu. Kwa hapa tunapita, hakuna cha maana sana duniani kuliko Mungu tunachoweza kumtumainia badala ya umilele ujao. Kusudi la Mungu ni kutuumba. Anapenda wanadamu tuishi maisha matakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu sana na ametuumba kwa mfano wake kuliko viumbe vyote vilivyoumbwa. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni pale tunapokuwa tumemweka nafasi ya kwanza katika maisha yetu yote. Ili kuthibitisha hilo, na tusome kitabu cha Danieli, utaona jinsi mwanadamu aliyopata umauti na hatima yake iko katika namna mbili, ya uzima baada ya ufufuo au mauti baada ya milele. Tusome pale Danieli 12:2.
Danieli 12:2. Danieli 12:2. Tena wengi hawa walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amen.
Amen.
Kwa hiyo umilele wetu unautengeneza wewe hapa mwenyewe duniani. Umilele wetu, yaani ule umilele ambao kesho na kesho kutwa utaondoka hapa duniani, unatakiwa utengeneze mwenyewe, na ndivyo ilivyo, lazima utengeneze. Tusipoutengeneza hapa duniani, mahali unapoenda au Yesu alipotuandalia makao hautaufika. Yesu ameandaa makao tayari, amesema naenda kuandalia makao. Hata kama ameenda kutuandalia makao, usipoutengeneza umilele wako hapa duniani, utautengenezea wapi? Wapi unaenda kuutengeneza? Sio sema anaenda kuandaa makao Na pale sio petu, pale ni kwake. Sasa kama umilele wetu hatutautengeneza hapa sasa hivi, tuking'ang'ana na vitu, tuking'ang'ana na maisha, tuking'ang'ana na vile vipaumbele ambavyo tumepewa, tunaenda wapi? Hatutaweza kuona, hatutaweza yale makao ambayo tumeandaliwa, hatutakuwa nayo. Kwa hiyo tunamuona Daniel anavyotuambia. Kwa hiyo wapo watu waliolala mauti katika Bwana, wataamka siku ya ufufuo na kurithi uzima wa milele, ila wengine watapata hukumu ya aibu ya milele. Tarajia hilo kwamba iko hukumu ya milele inayokuja. Nini unachoking'ang'ania? Nini ambacho umekiweka kipaumbele kwako? Nini? Kama nilivyoanza kutangulia, usingizi, ulevi wa aina nyingi nyingi, kile unachokitumainia, mume zaidi, mke zaidi, watoto zaidi, wote ni baraka kwa Mungu, lakini kuja kutokana na nini? Kumekuja kutokana na Mungu. Kwa hiyo mweke Mungu kipaumbele zaidi. Vitu vya duniani tunavyokula kwamba ndio vimekuwa vipaumbele. Some Mathayo 25:46.
Mathayo 25 mstari wa 46.
46.
Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo 25 mstari wa 46 unasema, nao na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen.
Na hao watakwenda kwenye, yaani wale wenye haki watakwenda kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye leo anatengeneza umilele wake, ana haki atakayoitenda, atakwenda kwenye haki ya milele, haki ya milele. Lakini yule anayetengeneza mabaya atakwenda kwenye hukumu ya milele pia. Kwa hiyo nini unachokifanya wewe? Nini kinachokufanya kwa muda huu? Tengeneza umilele wako ambao utakwenda kukaa katika haki ya milele. Anatueleza Mathayo pale vizuri. Lakini hebu tena tuone kitabu cha Yohana, Yohana 3:36. Yohana 3:36.
Yohane 3 mstari wa 36 nitasoma katika jina la Bwana. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hata, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia.
Amen.
Amen.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele, lakini asiyemwamini ana adhabu. Kwa hiyo tunachopaswa ni kumwamini Mungu pamoja na vitu vyote tulivyopewa. Umepewa nyumba, sawa, mwambie Mungu ninakushukuru. Kuna mtu hajui kushukuru katika maisha yake yote. Kuna mtu akipewa leo anataka apewe tena na tena, ni sawa kabisa. Lakini je, umemweka Mungu kipaumbele katika hata hicho kidogo ulichopewa? Niliongea wiki iliyopita nikasema inapofika swala la sadaka, siku zote sadaka inapoongelewa, mtu anapotafuta jambo atalia sana, mtumishi, naomba uniombee, naomba uniombee nipate fedha, naomba uniombee nipate 100,000. Unapomwambia kwamba 100,000 peleka 10,000 kanisani, atafanya vizuri sana, tena atafanya yani kwa dakika hiyo hiyo. Lakini inapofika 200,000 atatoa. Inapofika 300,000 kutoa 30, moyo wake unaanza kuumia. Sasa tayari anaweka kipaumbele kwenye zile fedha, haoni kwamba kuna thamani ya kutoa ile 30. Inapofika kwenye kutoa kwenye 500,000 kutoa 50,000, anaweza kanachenga akakupiga, asikuone hata niingia tena. Anaweza akakwambia niingie ibada ya jana, niingie ibada ya morning glory, akakwambia niingie ibada hii, Akifikiri kwamba labda wewe mtumishi labda unamchunguza. Kwa hiyo yule mtu ameweka kipaumbele kwa kile kitu alichokuwa anakihitaji kwa muda ule, lakini si kwa mwendelezo, kwamba nahitaji kwa muda huu. Lakini utakapofikia ule muda, akiambiwa sasa imefika laki milioni 1, unatoa 100,000, hapo mnaanza kukimbizana, inakuwa ni tabu. Kwa hiyo huyo mtu unakuta ameweka kipaumbele kwenye kile kitu alichokuwa anakihitaji, si tena vile, yani anataka kuongezewa, lakini vile vya Mungu tena havihitaji. Na maana tayari ameweka kipaumbele kwa kwenye vile vitu, haweki kipaumbele kwa Mungu tena, wala hamuhitaji Mungu tena. Kwa unaona, amwaminie Mungu. Ina maana kama ukimwamini Mungu na sheria za Mungu utaenda nazo. Ukimwamini Mungu, chochote utakachoambiwa kutokana na neno lake utakifanya. Ukiambiwa hichi ni dhambi, umemwamini Mungu, utaacha. Ukiambiwa hichi hakifai, ni roho ya kutii, utatii kwa sababu tayari umemwamini Mungu na utafata hivyo hivyo. Kwa hapo unajitengenezea. Kwa kujitengenezea umilele wa mbinguni, kujitengenezea ni wewe peke yako, inategemeana na wewe utakavyoishi hapa duniani. Lakini kama unataka utengeneze mauti, ni huko unazidi kutengeneza mauti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo naomba tusome waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana 1:2-17. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:17.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 17 unasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Dunia inapita, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atakaa milele. Sasa huyu mtu anayefanya mapenzi ya Mungu unategemea hata urithi ufalme wa mbinguni? Kwa nini asirithi? Narudia tena, kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Kwa yale mema unayofanya hapa duniani, unapozidi kujifungulia yale mazuri ya huku duniani, kumweka Mungu kipaumbele, na mbinguni yamefunguliwa. Kwa dunia inapita na tamaa zake zote. Ni kweli duniani kuna tamaa nyingi, duniani kuna vitu vingi, sio tamaa tu, na vituko duniani kumejaa. Lakini umeshindaje hata hiyo tamaa yako? Je, katika kushinda hiyo tamaa yako umemweka Mungu kipaumbele? Kwa mweke Mungu mbele kwa kila jambo tunalolifanya, kwa kila kitu tunachokitenda, mweke Roho Mtakatifu mbele. Dunia inapita, vitu vyote ni kwa Mungu, vitu vyote ni neema ya Mungu. Kuishi kwetu ni neema ya Mungu, kukaa kwetu ni neema ya Mungu, kutembea kwetu ni neema ya Mungu. Vitu vyote tunavyoviona vimetengenezwa. Mungu amewapa wanadamu akili, maarifa, wametengeneza vitu vizuri. Lakini je, tumeviweka kipaumbele zaidi au tumeweka kipaumbele Mungu, kwamba asante Mungu, kile kimetengenezwa ni kwa ajili ya utukufu wako? Kwa hiyo Mungu anaangalia tabia ya ndani dhidi ya tabia ya nje. Tabia njema iliyopo ndani hudhihirisha utu wetu wa Kristo dhahiri kabisa kabisa. Na tusome tena Waefeso 3:16.
Waefeso 3 mstari wa 16, Waefeso 3 mstari wa 16, tasoma katika jina la
Ndio mtumishi wa Bwana.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Na
Utu wa ndani. Kwa hiyo utajiri na utukufu wa Mungu unatupa nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu, na kuimarisha utu wetu wa nje, udhihirisho kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Utajiri na heshima inatoka kwa Bwana na ni utukufu wa Mungu, halafu unatupa nguvu. Kwa hiyo tuweke vipaumbele mbele za Mungu, tuweke vipaumbele mbele za Mungu. Naomba tusome tena Wakorintho wa kwanza
some Wakorintho wa kwanza
2:14.
2:14.
2:14.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14, tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwa huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Amen.
Amen. Kwa hiyo na ile tabia mbaya ya kale, Mungu huibadilisha tukifanya yeye awe kipaumbele. Hata kama una tabia aina gani, Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha. Tuna ushuhuda mwingi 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 sana. Ni kwa vile watu wengine wanakuwa wavivu wa kutoa ushuhuda, lakini watu wana, yani ushuhuda uko mwingi. Watu walishaku, yani unajua kabisa kabisa huyu alikuwa ni muuaji, lakini leo ni mhubiri wa Injili, na anatamka kabisa kwamba jamani, mimi nilikuwa muuaji, lakini aliyeniokoa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anambadilisha mwanadamu. Mungu anabadilisha siku zote. Tulishashuhudia watu walikuwa vichaa kabisa barabarani, lakini leo si vichaa, wana kampuni zao. Sasa wewe ambaye una neema ya wokovu, una neema, hebu usichezee utu wako, hebu usichezee, hebu usijaribu, hebu tukae katika hekalu la Bwana, Na ile tabia mbaya tuiache ya kale, maana Mungu hubadilisha tukimfanya yeye kuwa kipaumbele siku zote. Mungu akiwa kipaumbele kwako, utakuwa tu na tabia njema, na Mungu anambadilisha mwanadamu. Kwa usije ukamuona labda ni ndugu yako amekuwa kama unavyomuona kwamba yule hafai, ni mjinga, yuko vile. Yamkini anachezewa tu na shetani. Yamkini unapewa wewe yule mtu kwa ajili ya kutamka neno tu kwamba Mungu naomba umponye yule. Yaani umuone Mungu kwamba ni mkubwa kuliko kile kitendo anachokifanya yeye. Alafu uchukulie hilo ni jambo dogo sana. Mwambie Mungu, wewe ndio kipaumbele chetu. Naomba yule mtu abadilike. Na akabadilika kweli. Na akakuwa mtu mzuri kweli. Kwa hiyo mweke Mungu awe kipaumbele chako. Iko mifano mingi ambayo hata wewe mwenyewe umeshaishuhudia. Mingi, mingi sana, ambapo watu wanabadilishwa na Mungu mwenyewe. Basi tusome tena Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33 unasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Amen.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Wako watu saa zote tu wao kazi ni kuzungumza mazungumzo mabaya, saa zote ni kukosoa tu wenzao, saa zote ni kukosoa huduma za wenzao, saa zote ni kukosoa mambo mazuri wanayofanya wenzao. Mazungumzo yanaharibu tabia njema, yanaharibu utu wako wa ndani, kwa sababu hayampi Mungu nafasi, hayampi Mungu utukufu. Ni wakati gani unakaa ukifurahia utukufu wa Mungu? Ni wakati gani unafurahia kazi za Mungu? Ni wakati gani unafurahia wenzako? Ni wakati gani unaombea wenzako? Ni wakati gani unakaa ukizungumzia mambo mazuri kwenye kinywa chako? Ni wakati gani unakaa ukiongelea mambo kutoka ndani kwamba nafurahia fulani jinsi wanavyoimba, nafurahia fulani wanavyohubiri, nafurahia kipindi kilichoko hewani sasa hivi cha kanisa kinachofundishwa na mbeba maono. Ni wakati gani umekaa ukafurahia? Mazungumzo yako yanakuwa ni yale mabaya, unaharibu utu wako wa ndani. Weka kipaumbele kwa Bwana, weka kipaumbele kwa Yesu, weka kipaumbele kwa sababu wewe tayari unaamini. Mazungumzo yako yawe ni mazungumzo mazuri, mazungumzo ya kufurahia, mazungumzo ya kusifu, mazungumzo ya kushukuru. Ninakushukuru Mungu kwa sababu hata leo nimeweza kuingia kipindi. Ninakushukuru Mungu kwa sababu hata leo nimeweza kuhudhuria ibada. Nakushukuru Mungu kwa sababu hata leo. Hebu yawe ni mazungumzo yako, usiwe na tabia mbaya. Kwa hiyo usiruhusu utu wako wa ndani kuchafuka na kuharibu tabia ya kimungu iliyo ndani yako. Bora uchakae utu wa nje kuliko kuharibu utu wa ndani ambako ndiko hekalu la Mungu lilipo. Jitahidi sana, jitahidi sana usiharibu utu wako wa ndani. Bora utu wako wa nje ukaonekana uko huko hivyo hivyo ulivyo, sababu haudumu. Ule mwili unachakaa, utarudishwa udongo, utarudishwa kwenye udongo, hata kukiwa sanduku la mamilioni na mamilioni, lakini itafika tu litaoza. Hata wale wanaofia baharini kule wanaoza, wanaliwa na wanaokula kule baharini watakula, kama ni chunusi ni nini. Lakini utu wake wa ndani ukoje, hata kama amefia wapi? Kwa tengeneza mambo yako vizuri na Bwana, tengeneza mambo yako vizuri na Yesu Kristo, weka kipaumbele kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo usiruhusu utu wako wa ndani kabisa kuchafuka na kuharibu tabia ya kimungu iliyo ndani yako hata siku moja. Ndio maana unaona mara nyingi kama unaona mtu anakukosea, kuliko umuone kwamba utazidi kuchafuka kwa ajili yake au utakasirika kwa ajili yake, muombe msamaha, alafu uachane na hilo jambo na ulifute na uondoke. Mwambie naomba unisamee. Yakizidi kukutukana mwambie naomba unisamee. Utamuona hata yeye mwenyewe atanyamaza. Naomba unisamee, ataacha, kwa sababu ili asiharibu kile ulichonacho, usiharibu mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi sana usiharibu hekalu lako, manake hekalu la Mungu liko kwako. Mwili wako wote huo ni hekalu la Mungu. Tusome tena Wakorinto. Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo 3:16 hadi 17. Wakorinto wa kwanza 3:16 hadi 17.
Brother Jimmy, kama unasoma husikiki, kama uko hewani.
Asante kaka Jerry. Nasoma katika jina la Bwana. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17 unasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Amen.
Kumbuka pale mwanzoni nilisema Mungu ametuumba kwa mfano wake kuliko vitu vingine vyote huku duniani. Kwa hiyo tusiharibu vitu vya Mungu. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo ukijiharibu, ukumbuke kwamba unaharibu vitu vya Mungu. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo, yaani wewe mwenyewe ichukulie mwenyewe jinsi ulivyo, sura yako, mwenendo wako. Ukiharibu mwenendo wako unaharibu hekalu la Mungu. Ukiharibu mwili wako unaharibu vitu vya Mungu. Maanake wewe hujaweza kujitengeneza, haujaweza kabisa kabisa. Wewe unaweza ukajiweka smart, ukajiweka msafi, ni mapambo mbele za Bwana, ni utukufu mbele za Bwana. Ukavaa nguo yako ukapendeza, safi kabisa, huo ni utukufu. Hayo ni mavazi na ni utukufu mbele za Bwana. Najua kabisa huyu ni mtoto wangu. Lakini unapoharibu mwili wako tayari unamkosea Mungu, kwa sababu amesema ni vitu vyake, ni vitu vya Mungu. Mwili wako ni vitu vya Mungu. Ndio maana huwa sipendi mtu anayejichukia jinsi alivyoumbwa au jinsi alivyo na sura yake. Nasikia wewe una sura nzuri, mimi sijui niliumbwaje. Yaani tayari ukisema hivyo tayari umemkosea Mungu. Kuna watu huwa wanajikataa, yaani hawajikubali, wanaona kwamba wao, yaani labda Mungu alikuwa sijui wa mwisho alitupia huko, lakini Mungu hajawahi kukosea hata siku moja. Mwingine akasema sura kama kiatu, lakini ukumbuke ule unayemwita kwamba sura kama kiatu pia ni sura ya Mungu. Kuna watu huwa hawajipendi, yaani jinsi walivyo hawajipendi. Sasa kama hajipendi, ina maana na Mungu hawezi kuruhusu kumpenda, japo yeye ni wa kwanza kutupenda sisi, na yeye ni wa kwanza kumpenda huyu anayesema mimi Mungu aliniumba vibaya. Kwa tayari anaposema Mungu aliniumba vibaya, tayari ameshamkosea Mungu, ameshamtoa Mungu kasoro. Jinsi ulivyo, mpende Bwana Mungu wako, mweke kipaumbele kwamba alivyoniumba alikuwa na kusudi la kuniumba mimi hivi nilivyo. Ndio maana wengine ni weupe sana, wengine ni weusi sana, wengine ni maji ya kunde, wengine ni warefu, wengine ni wafupi. Mungu ana kusudi alivyokuumba hivyo. Usijaribu, weka kipaumbele kwamba Mungu, asante jinsi nilivyo, ninakushukuru tena, ninakushukuru zaidi na zaidi. Mungu ni mwema kila wakati.
Basi tusome tena Wakorintho 6:10, Wakorintho wa pili 6:16. Maana na muda wetu unatukimbia sasa, maandiko ya kumalizia. Wakorintho wa pili 6:16.
Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 16. Nasoma katika jina la Bwana. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Amen.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema.
Amen.
Nitarudia,
Umemaliza kaka?
samahani, kulikuwa na interruption.
Amen.
Nitasoma katika jina la Bwana, Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Amen.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yenu, nitakaa ndani yao, kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, hao watakuwa watu wangu. Amen.
Amen. Mungu atakaa ndani yetu na huyo na atatembea na sisi. Kwa hiyo kama wewe utatembea na Mungu, ina maana ukikaa ndani ya Mungu, kaa ndani ya Mungu, Mungu anatembea na wewe. Kwa hiyo lazima urithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu duniani tumeshaambiwa hakuna mji udumuo. Kwa hiyo lazima utatembea na Mungu na lazima mbinguni utarithi. Sasa tumalizie pale kwenye Ufunuo 3:16. Ufunuo wa Yohana 3:12, sorry. Ufunuo wa Yohana 3:12.
Nitasoma katika jina la Bwana. Ufunuo wa Yohana mlango 3 mstari wa 12.
3:12.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Amen. Amen.
Amen. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Yeye ashindaye. Naomba nikuachie mstari huo, usome sana, urudie. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya kipindi ulichonipa katika majuma mawili haya, kutambua umilele wako na kutambua vipaumbele ambavyo tunapaswa kuwa navyo. Ni mimi na ndugu zangu, ni mimi na Umoja International Prayer Line, ni mimi na marafiki zangu, ni mimi na watumishi wenzangu, tunapaswa kukutambua wewe Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya wana Umoja International Prayer Line kwa kupitia Bible Study ambayo tumejifunza. Yamkini Baba, sikumaliza somo linavyotakiwa kutokana na muda, lakini yale machache ambayo ulinipa Roho Mtakatifu, watu wako watakuwa wamejifunza. Naomba kila ambaye atasikiliza na kila ambaye amesikiliza, Roho Mtakatifu ukamfundishe kipaumbele kwamba ni wewe peke yako na si kipaumbele katika vile vitu ambavyo tumeviweka huku duniani. Baba, naomba utakaso wako, naomba nguvu zako zikatembee kwa kila mmoja. Asante kwa ajili ya mbeba maono tena. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili ya kipindi kijacho ambacho Roho Mtakatifu kitakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Lakini Roho Mtakatifu, vipindi vingine vyote vitakavyoendelea kwa mwezi mwingine na kwa wiki zingine, Baba, katika jina la Yesu, kila mtumishi atakayeleta ujumbe kwa kupitia Bible study na vipindi vingine, Baba, namweka mikononi mwako ili tukakujua wewe zaidi, ili tukakuamini wewe zaidi, katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Amen, amen, amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen kwa Bwana.
Amen.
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 Sana sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo live kwa siku ya leo kutoka pale Mbeya, mkoa wa Mbeya pale Tanzania, katika sehemu ya pili ya somo letu hili zuri kabisa. Title mchana ilikuwa ni vitambue vitu Vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu. Vitambue Vitu Vinavyopaswa Kuwa Kipaumbele kwa Mungu. Tumejifunza mengi katika majuma haya mawili, lakini kama kawaida ya kipindi cha Bible Study huwa hatuishi kutikisa vichwa kama anavyosema mzee wa maono makanisa yetu Pastor Absalom anapenda kusema kwamba hatuweki mikono katikati ya miguu alafu tikisa kwamba pale kwamba somo limefika sehemu yake. Tunapata nafasi ya kujadiliana pamoja, tunapata nafasi ya kuuliza maswali na kuweza kupata majibu. Tunaingia katika nafasi hiyo kwa hivi sasa. Angalia simu yako ipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, fanya mara moja tu, utakuwa hewani. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza ambalo lipo swali lako, tunaamini kabisa kwamba utaweza kujibu ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu Msemo ama mwingine, na tutapata dakika ya ziada, dakika 3 kuweza kujibu swali hilo. Vile vile katika kuchangia hoja hiyo. Karibuni tuingie katika zoezi hilo. Alama ya nyota nambari 6, hiyo ndio kitu cha kufanya, itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Ndio tuko hewani. Karibu, karibu tuokoe muda. Ruksa kwa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuona sauti kama nakusikia vizuri.
Amen. Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen. Karibu.
Amen. Kifupi sina swali kwa leo na nashukuru Mungu kwamba nimesikia vizuri, nimeelewa vizuri mtumishi wa Mungu jinsi Mungu alivyomtumia kwa mapana kutufundisha kuanzia ile sehemu ya kwanza vitu vinavyopaswa kuwa kipaumbele kwa Mungu, lakini pia kwa sehemu ya pili ambayo amehitimisha siku ya leo. Na tukiwa katika mkoa wa Mbeya, tunaenda kwenye kongamano la uinjilisti, japo tuko maeneo tofauti tofauti. Nadhani naye pia atakuwa yuko Mbeya hapa na tutakutana mahali pamoja kwa ajili ya kuendelea na huduma. Tunamshukuru kwa kweli kipekee sana, nimshukuru kwa jinsi Mungu alivyomtumia. Kiukweli nimejifunza mambo mengi na makubwa sana, hata maswali mengine yaliyoibuka wiki iliyopita yalitupa upana mkubwa sana kuelewa, hasa ililenga sana sana kwenye mambo ya urathi, mengine mambo ya ulevi, tukatazama kwa namna pana zaidi kupitia mwalimu wetu siku ile, na leo ameendeleza somo la pili. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, kwa mimi binafsi nimeelewa sana na namshukuru Mungu sana kupitia somo hili, limenifungua mambo mengi sana. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu, na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu mnaoongoza kipindi hiki. Amen, amen,
Amen, amen, amen. Sasa mtumishi wa Mungu Kibona kutoka pale Mbeya kwa changizo lako nzuri kabisa hiyo. Nakubaliana nawe kabisa. Tumejifunza mengi kweli katika majuma haya mawili. Huwa nafarijika pale ambapo walimu wanakuja katika Bible study na wanakuwa wamejikita na mistari ya kutosha ya Biblia. Hiki ni kipindi pekee ambacho tunapata nafasi ya kuweza kuchambua na tunafurahi tumepata nafasi ya kuchambua. Asante sana kwa changizo lako Kibona. Na tuendelee.
amen.
Karibu. Karibu mtu mwingine, alama ya nyota nambari 6, utaanza na hiyo, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Kama una changizo, karibu. Kama una swali, karibu. Tuweke muda, na kama unazungumza na sija acknowledge, inawezekana hujafanikiwa kujitoa katika mute. Angalia tena simu yako, utafanya zoezi lile mara moja tu, alama ya nyota nambari 6, one time. That's it. Itakutoa line zaidi ya 80 zipo on at the moment. Kwa hivyo najua kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana kuna changamoto fulani, lakini na imani kabisa kwamba ipo mwenye swali ama ipo kuchangia. Tupe muda, usubiri mpaka mwisho. Utatoa sekunde chache. Ukimya huo nafikiri utakuwa umenipa mandate nzuri tu nimalize kipindi mapema, lakini sipendi nifanye hivyo and then nitoke. Angalia simu yako, alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute. Kama una swali ama una changizo, jaribisha kuangalia simu yangu pia tu ile ya absent, kama kuna watu waleta maswali kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Nafikiri mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho huyu kama sikosei.
Yes. Nashukuru sana Kaka Jerry na dawati zima la Bible Study. Amen. Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Pia nimshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa Somo zuri ambalo kwa kweli limebarikiwa nalo sana, kuwa hekalu la Mungu, na always always, kama ulivyofundisha kwa namna ambavyo ulivyopokea, kila mtu anapokea tofauti, ya kwamba tuwe waangalifu, tunaruhusu nini kinaingia, nini kinatoka, na namna gani ambavyo tunaweza tukatunza hekalu, kwa sababu Mungu anahitaji mwili aweze kuutumia kwa makusudi yake hapa ulimwenguni. Na unakuta sababu one of the reason ambapo kazi ya Mungu pia inashindwa kusonga mbele ni kutokana na sisi Wakristo kuto kuitunza ile hekalu vizuri. Kwa labda tu nilikuwa na swali kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Gladness, na hiyo again itakuwa tu ni kwa mtazamo mpana, kwa mtazamo mkubwa. Na swali langu ni kama tu personal opinion, yani kwa mawazo yako wewe unavyofikiri ni kwa sababu gani Wakristo wengi huwa wanashindwa kulitunza hekalu lao? Yani nini yani changamoto inakuwa ni nini ambapo inasababisha watu kushindwa katika hilo eneo? Au unakuta kuna watu wengine ni kama wanapanda na kushuka, this time wako vizuri and then wanarudi nyuma, wanaanguka, wanaamka tena, kama unavyosema, wanaomba msamaha, wanaomba toba, wanasonga mbele. Lakini kwa ujumla sababu kubwa inaweza ikawa sababu moja, sababu nyingi ambazo labda naweza isemane kwa mdani, sababu kubwa zipi ambazo inasababisha watu kushindwa kutunza hekalu la Mungu au kutunza wao ili Mungu aweze kuwatumia. Amen. Ni kama nimeeleweka. Amen. Nashukuru.
Amen. Ameleka kabisa. Nashukuru swali lako zuri mtumishi wa Mungu. Kesho hapa Tulsa, Oklahoma. Kabla sijamwita mwalimu kukaribisha swali la leo, kama kawaida yetu huwa tunapata nafasi ya kukaribisha mtu mwingine ambao umeingia katika kipindi kujaribisha kuona kama tunaweza kuchangia pamoja. Simu yako iko katika alama ya nyota nambari 6 utatoka karibu, utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, na tujaribisha kujadiliana na swali la mtumishi wa Mungu mchungaji Magesho. Tunashindwa wapi? Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Amen, karibu.
Asante, nimelielewa ili swali la mtumishi wa Mungu mchungaji kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya sisi wanadamu kwa sehemu kubwa tunashindwa kulitunza hekalu la Mungu ambalo ni miili yetu. Kupitia somo la mtumishi wa Mungu ambalo amelihitimisha muda huu sio mrefu, na kitu ninachoweza kujifunza ambacho nimejifunza mimi binafsi ni kwamba mambo makubwa ambayo yanafanya tunashindwa kulitii au kulitunza hekalu la Mungu ambalo ni miili yetu ni kwanza, cha kwanza ni tamaa ya mwili au kutamani kuupa mwili vitu vyote ambavyo vinatamaniwa katika dunia hii. Na tukiangalia katika Biblia, Mungu anasema kwamba yatufaa nini kama tutapewa ulimwengu wote na vitu vyote, lakini tukaukosa ufalme wa Mungu. Kwa kitu kinachoonekana hapa ni kwamba tunatamani sana vitu ambavyo mwili unatamani vyote vitoshelezwe, yaani tutosheke na vitu vyote ambavyo mwili unatamani. Hicho kitu, na katika tamaa hiyo ndio inayotufanya kwamba tutii mwili kuliko roho. Yaani tunatii mwili unachotaka kuliko roho ambaye anatuongoza kwenye uzima wa milele. Na ndio maana utaona kwamba mwili unataka labda roho anataka tuombe Mungu, lakini mwili unasema mimi nimechoka. Roho anataka tufunge ili tuweze kukutana na Mungu, mwili unasema mimi naona njaa, siwezi kufunga. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa kutii sana hivi vitu ambavyo mwili unataka, vinatuondoa kwenye ile hali ya kuheshimu Roho Mtakatifu anataka nini na kile ambacho tunataka kufanya kwa Mungu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza katika somo hili, kwamba hiyo ni namba moja inayotufanya kwamba tusilitunze hekalu la Mungu ni tamaa ya mwili au vile ambavyo tunatamani kuvipata ambavyo ni vya kupita tu vya hapa duniani na vinatamanika. Vitu vya duniani vinatamanika, Na naweza kusema kuliko hata vitu vya mbinguni kwa macho ya nyama, lakini vitu vya rohoni vya Mungu ambavyo havitamaniki kwa macho ya rohoni ndio vina faida zaidi. Kwa kitu cha msingi tujifunze tu kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kulitunza hekalu la Mungu kwa kukipa kipaumbele kitu ambacho Mungu anataka tufanye. Yaani yale ambayo Mungu anataka tuyaishi maisha matakatifu ndio yawe kipaumbele kwetu kuliko vitu ambavyo mwili unataka tuvifanye. Asante, nimejaribu.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Kibona, vizuri kupita na umetuambia vizuri hapo. Nita entertain mtu mwingine mmoja kama kuna cha kujazia hapo, and then nitakwenda kwa karibu. Kama kuna mtu mwingine cha kuongeza hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Nimekusikia dada Winnie, mwingine nasikia alikuwa ni Angela. Nitaanza na Winnie afu nitakuja.
Yeah. Yeah, asante. Asante, nashukuru sana. Mimi ningependa tu kuongezea mbili kutoka hiyo moja ya roho ya ukiacha hiyo roho ya kukata tamaa. Ya pili inakuwa ni tatizo kubwa lingine la pili ni roho ya hasira na hasara. Roho ya hasira na hasara. Hizi roho mbili zinategemeana. Hasira na hasara hizo mbili zinategemeana. Mfano, hasara inaweza kuinuka ikapelekea hasira, na hasira inaweza kuinuka ikapelekea hasara. Alafu roho ya pili ni ya tatu, roho ya kukata tamaa, roho ya hasira na hasara, na roho ya tatu ni roho ya mavumbini. Hii roho ya mavumbini inaipata kutoka Marko 10:46 mpaka 52. Ni roho ambayo hairuhusu wewe kuinuka, ni mpaka umepambana nayo, huwezi kuinuka. Asante, nashukuru. Amen.
Amen. Asante sana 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 Dr. Angela. Na imani kabisa kwamba Dr. Winnie atanivumilia na ataingia sasa hivi. Karibu Dr. Winnie.
Amina, amina. Asante sana kaka Jerry. Sijatofautiana sana na wenzangu waliopita wawili, lakini kitu kikubwa ambacho naona kinatufanya tunashindwa kuweka safi hekalu la Bwana ni dhambi. Dhambi inaweza ikawa katika maeneo mengi, haja ya kwenda kwenye hizo details, lakini vilevile tabia zetu ambazo tunazifanya kila siku, yale maamuzi ambayo tunafanya, tunaamua kuyafanya kila siku. Labda mtu anaamua mi nakunywa pombe, au mtu anaamua anasema mi navuta sigara au nakula kitu hiki. Kwa hiyo unajikuta unapata magonjwa mengine ambayo yanakuwa yanatokana na zile sababu, yani na zile choices ambazo unafanya kila siku. Labda tunaongeaga katika ya kina mama, sijui kama hapa tushapata nafasi ya kuongea vitu ambavyo vinaweza kusababisha watu wakapata magonjwa, wakapata stroke, labda kisukari na nini, vitu ambavyo tunakula. Kwa hiyo unakuwa unaliharibu lile hekalu la Mungu kwa njia hiyo au kwa kufanya dhambi. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana Dr. Winnie katika hili swali kutoka mchungaji Mangesho. Nimepata ya jibu kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwanza Mwalimu Kibona, and then madaktari wawili wameweza kuzungumza katika engo zote mbili. Sasa niende kwa mtumishi wa leo ambaye atufundisha mwinjilisti Msemo. Karibu swali hilo kuweza kulichangia na kuweza kulifunga kabla sijarudi kwa mtumishi wa Mungu Magesho. Karibu. Kama unazungumza huko katika mute, mtumishi Gladness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa uko hewani, karibu.
Ni kweli ninashukuru watumishi wote mliojibu, yaani mmejibu kwa ubora wenu tena vizuri sana. Ni kweli pale yule aliyesema hasira, hasira ya mwanadamu haitendagi haki. Hilo andiko linaniumaga kweli kweli. Hasira ya mwanadamu haitendi haki. Usipotenda haki kweli ni dhambi, lakini kuna andiko ambalo tulilisoma ile la Wakorintho wa kwanza 3:16 nasema, hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Sasa hapa naona tukazania kwamba ndilo ninyi, kwa maana wewe hapo ulipo Mchungaji Mangesho, wewe ni hekalu la Mungu. Mimi hapa nilipo, mimi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo ukiliharibu kwa design yote ile, Utukufu wa Mungu hauko, unaharibu utukufu wa Mungu. Kwa majibu yote ni sawa, ila mimi nimelihitimisha kwa kuongezea andiko. Mungu awabariki sana watumishi mliochangia, na Mungu akubariki sana Mchungaji Mangesho kwa kunibariki kwamba umeelewa pia somo na kuchangia. Barikiwa sana.
Amina.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Msemo kwa jibu lako zuri hilo. Sasa ni rudi pale aliko mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, swala zuri kabisa. Je, tuko pamoja?
Yes, tuko pamoja vizuri kabisa. Nashukuru kwa majibu yote mazuri. Amen.
Amen. Asante sana kwa swali hilo, na kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Cha kwanza ni kumshukuru sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo kwa mawili. Cha kwanza kuweza pamoja nasi katika majuma haya mawili katika somo hili zuri kabisa la kusisimua ambayo najua tutapata nafasi ya kusikiliza recording tena tutapata cha zaidi ambacho inawezekana hatujaweza kupenya ama hatujakielewa kwa utamu unaotakiwa. Kwa hivyo hicho cha kwanza. Cha pili ni kushukuru kwa kuweza kuwakaribisha wale kenda ambao walisema kwamba uko nao katika kikao hicho ama niseme katika kongamano hilo la watumishi hapa Mbeya. Nimefurahi kusikia kwamba kumbe mtumishi Bona, nilikuwa nafikiri tangu mwanzo atakuwa katika grupu hilo, inawezekana hakuwa hapo, lakini amesema kwamba anafahamu kwamba hicho kinaendelea na kuna uwezekano basi wana umoja mtaweza kukutana kabla sijapata nafasi ya kule Mwanga nyumbani. Nashukuru sana katika hilo. Kingine ni washukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kupata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Nitawatambua wale ambao najua kabisa walipata nafasi kwa siku ya leo. Mtumishi Mungu Kibona ametoka kutamka hapo katika kuchangia somo kuhusu leo. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho katika swali lako, na watumishi wa Mungu madaktari madada zangu hawa, Dr. Angela kutoka pale Houston, Texas, na Dr. Winnie kutoka pale Washington State katika uchangizi wetu. Shukuru wote ambao tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijatawanyika, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa makanisa moja Dr. Absalom Kasua atakuwa na matatu. Cha kwanza atatoa nafasi yake somo hili, atatuongoza katika declaration ile ya outreach kwa mwezi huu, atatubariki kwa sala ya jioni, na kama kuna tangazo lolote atapata kuchoka hapo. Karibu sana mtumishi.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote, Dada Priska, wewe mwenyewe Jerry, Hilda pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mshukuru sana mwinjilisti Gladness Msemo kwa jinsi ambavyo ametufundisha somo hili kwa hatua ya kwanza na hatua ya pili, na kwa jinsi ambavyo limekuwa baraka kwa watu wengi, na sio kwa ajili ya somo hili tu, lakini pia kwa masomo mengine ambayo amekuwa akitufundisha. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Amen, amen mchungaji daktari. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana. La tatu, tutakuwa declaration yetu ambayo ni kukataa roho ya unemployment katika nchi ya Marekani na katika state yako, lakini wewe ulioko kwenye test basi utakwenda kuikata hiyo roho katika eneo lako, roho ya unemployment. Twendeni kwa pamoja tukakata hiyo roho. Baba, katika jina la Yesu tunakuja
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme, tunakutukuza kwa ajili asante kwa kuwa wewe yote
Nakuja mbele zako Baba katika jina la Yesu Kristo, nakataa na kuvunja roho ya unemployment kwa kazi e Baba, neema
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa
ajira
ya tree watu waweze kupata kazi e Baba, katika jina
mbinguni, tunakuja mbele zako katika madhabahu ya Outreach. Baba, tukija kinyume na ukosefu wa ajira katika taifa hili la
Bwana
la Yesu Kristo
Marekani, katika state yangu ya New Jersey
katika ulimwengu
in the mighty name of Baba, pesa Oklahoma,
na katika madhabahu ya Umoja na katika familia yangu. Kwa jina la Yesu Baba,
Bwana, kila tunda
employment
ninakataa unemployment Jehova.
kwa damu kila
Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa sababu ni
in the mighty name of
funga kwa damu ya Yesu, kila roho zinazofunga ajira Baba,
ahadi yako kwamba utakusikia na wala hautakuacha na kukusikia utakuitika.
Hii Jehova, kwa jina la Yesu Baba Mtakatifu, tunakuomba Mungu Baba ukaendelee kufungua milango ya ajira na milango ya kujiajiri, milango ya kufungua makampuni na milango Baba mbalimbali Baba, ambayo hakika watoto wako hatuta kwa lolote lile, kwa jina la Yesu Baba Mtakatifu tunakuomba ye Mungu Baba ukazidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu.
Fungua lango, fungua Bwana katika jina la Yesu, tunalitakasa lango kwa damu ya Yesu, damu katika Bwana kwa ajili ya mezani, damu takasa lango la ajira, takasa lango la mbalimbali Baba, katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usikiaye na wewe ni Mungu ujibuye. Tunajua hata katika hili Baba umetujibu katika jina la Yesu.
Wewe ni mwaminifu na wa haki. Mungu, ninakwenda kinyume na upinzani wa ajira, nakwenda kinyume na upinzani wa kuanza, Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Jehova. Haleluya. Asante.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa wokovu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah.